69 Media, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kuelekea katika mchezo wa kimataifa ambapo Simba anaenda kukutana na Bravos katika dimba la Benjamin Mkapa. Mbele yangu hapa nipo na Pasi Milioni, shabiki kinakindaki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba. Dangache, habari yako?
Salama alhamdulillah rabbil alamin. Wale wote kote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Niko fire, niko moto kwa kweli na sana namshukuru sana Mungu wangu. Kama kawaida leo ni Jumapili na nimetimiza miaka 12 na miezi 6 na Jumapili moja. Pasi na kukosa leo kwetu sisi ni sherehe ya Kristo Mfalme. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi. Kama kawaida alikuwa Danieli Ufunuo, afu tukamalizia Injili ya Yona. Nimefarijika, nimefurahi, niko fine, niko moto. Maana Yona alikuwa 18 33 mpaka 37. Kama kawaida Danieli naye vile vile alikuwa yeye 7 7 13 mpaka 14. Alafu hapo kwenye Ufunuo sasa ndio ikawa 1 5 mpaka 8. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi sana. Namshukuru sana Mungu wangu. Target ni tuendelee kumjua Mungu anahitaji kitu gani kwetu sisi binadamu.
Dangache, hamasa zimeanza kuelekea katika mchezo wenu wa siku ya Jumatano dhidi ya Bravos. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Awali yote kwa wote naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema nikiwa kama balozi wa Grant. Mechi itakuwa nyepesi, ni mechi ya kimataifa na ni mechi ya shirikisho, na Simba Sports inajulikana duniani kijumla pamoja na Afrika vile vile na Afrika Mashariki na Kati. Kwenye mashindano haya ya kimataifa ndo sisi kioo cha Tanzania, hasa kwetu sisi mashabiki, pamoja nimebahatika kuwa mwanachama vile vile Simba Sports. Tulipata bahati tukawa kwenye nafasi ya mashabiki bora barani Afrika sisi Simba Sports. Kwa hiyo ili tuonyeshe ubora wetu Simba Sports, inabidi tujitokeze kwa wingi kwenye kuisupport timu yetu. Na ndio maana unaona jana juzi tulikuwa Mwanza, tulikwenda kupiga pira sato pasi Pamba. Hii tunakwenda na Bravo. Unapocheza na Bravo, Bravo sio labda wa kuwabeza sana. Angola sio nchi ya kuibeza sana. Lakini Simba Sports kwa ukubwa tuliokuwa nao, lazima watu wajue Simba ni timu aina gani. Na lazima tupeperushe bendera ya nchi ile kisahihi ile inavyotakiwa. Mimi na imani kabisa Pedro David Gadola Mwembamba, technical bench kwa ujumla, wanajua kabisa wapange kikosi cha aina gani. Kama labda ataangalia kama kina Debora Fernandes Mavambo aka Pagut, ataangalia kae na nani aende na nani. Kama la Spider ataangalia kae na beki wa aina gani. Kwa mimi kama mimi sina shaka na yote. Kwanza nimefarijika kusikia wachezaji wangu wote wale majeruhi wameanza kurecover na kuanza kufanya mazoezi na kuanza kucheza kama kawaida, pamoja kwamba kikosi changu mimi sio tena kwenye kauka nkuvae, kiko kwenye hii slogan yetu ya ubaya ubwela. Kwa hiyo kama mimi nimefarijika. Wapo watu tumetoka nao Mwanza, kama rafiki yangu Mlisho Transporter tumekuja naye hapa. Watu wamekuja kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Najua tarehe 27 ndio itakuwa siku ile ya kupiga kura, na ni jambo letu vile la kura, tuchague viongozi sahihi. Tutaanza kupiga kura, tukishatoka tunaingia zetu Lupaso pasi na shaka na wote kwenda kupata pira sapeda safisha pendezesha Dar es Salaam.
Pasi Milioni, mlivyokuwa Mwanza, watu ushindi wenu kama wameubeza, wanasema ushindi wa mbeleko.
Haijalishi sisi hata kama tutamfunga Barcelona, watu watasema wale sio Barcelona, sisi tuyaache haya. Mimi ndo maana mara nyingi na slogan yangu nasema mshamba haelewi. Kwenye ligi kuu kuna mbio za marathon. Unapopanga kikosi chako sahihi, unakuja kupata matokeo sahihi. Itategemea umepiga pira la aina gani. Sisi Simba Sports tunakiamini kikosi chetu, tunamuamini technical bench pamoja na uongozi wetu kwa ujumla. Huyo anayebeza mimi najua lazima atakuwa na madhara tu yamemkuta. Kama hajangatwa na nyuki, basi asali kalamba imempitiliza au kalamba zile koni za jamaa zetu wale zimemlevya. Lazima ubeze. Kama umengatwa na nyuki, nyuki si mchezo, naweza kung'ata maneno haya. Kwa hiyo kila mtu akipata starehe unaona kama anapendelewa yeye, starehe aliyopata unaona wewe kama umeonewa. Awali yote kwa wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kile alichotupa. Mechi haikuwa nyepesi, na kama unavyojua wale wenzetu walihamishwa hadi mji. Walikuwa wanaishi Shinyanga, wakaediwa hadi fedha.
Hadi fedha za kutosheleza, sio milioni 70, sio milioni ngapi, target wakipata matokeo pamoja wakipata sare. Na kama unavyoona wana mdhamini wao alikuwa yuko kifuani hapa. Kwa hiyo wakataka kuleta heshima mdhamini wao, lakini pasi na kujua kwamba Simba kipindi hichi ni cha ubaya ubwela. Ukiweka mguu sisi tunaweka miguu. Ukipiga ngumi sisi tunapiga mingumi.
Mmejipanga.
Ukitema mate sisi tunafukia mate. Kipanda mlimani sisi tunazidi kupanda juu ya mlima. Yaani hii ni ubaya ubwela. Gandu kaka, gandu kaka, gandu keke, ubaya ubwela. Hatuachi bampa tu bampa. Na tutaka hata kuambia wana Simba wenzangu wakae ile Simba hii sio ile. Nachorudia tena kuambia wana Simba wenzangu, kama ulikuwa unaomba dua kwa kula ubwabwa tonge moja Simba ipate matokeo, basi endelea kula ubwabwa hata kwa tonge zaidi ya pale Simba ipate matokeo. Ligi ni ngumu, sio nyepesi kama unavyofikiria. Kila mtu apambane kwa staili anayejua yeye mwenyewe, mradi tu timu yetu ipate matokeo. Ukubwa wa Simba uendelee kukaa pale pale. Kama mimi binafsi nawapongeza sana sana mashabiki wa Simba Sports wale tuliotoka Dar es Salaam na baadhi ya mikoa jirani kwenda kuisupport timu yetu, nawapongeza sana sana. Bila pesa, si wekundu wa Chalinze na matawi mengine kama Telo, wote tuliosafiri kwenda kule. Nawapongeza sana. Na kingine nawapongeza sana wana Mwanza wa Simba Sports, wameonyesha mahaba yao ya dhati katika kuisupport timu yetu. Tumepata alama tatu muhimu kwa kweli, namshukuru sana. Anayebeza mwache abeze tu dada.
Basi milioni Young Africans wana mchezo wao siku ya Jumanne. Wameanza kulalamika baadhi ya mashabiki kwamba Simba mnawasapoti Al Hilal.
Tangu lini? Simba Sports tangu lini? Kimataifa tunaheshimisha nchi yetu. Nikwambie kitu dadangu, wao tabia walishaizoea na ina kificho, walishaizoea na bado tuna kumbukumbu sisi, dunia kama kijiji. Wako baadhi ya viongozi wao walikuwa wanadiriki hadi kutaka kuzisupport timu kutoka nje na kuambia njoeni msiwe na wasiwasi. Sasa mara nyingi wanakuwa na wasiwasi, labda sisi tutakuwa tuna tabia. Sisi tushatoka sister kwenye staili hiyo ya kizamani zamani. Sisi tuko kisasa zaidi. Yaani yale mambo yale ya kiajabu ajabu yana Kiswahili Kiswahili kivile, yale sisi tushatoka. Tuko mbali kabisa, yani tuko mbali kabisa. Futi 1015, 2000, 15,000 kutoka usawa wa bahari kama mlima Kilimanjaro.
Simba hiyo.
Tushatoka kabisa. Tuanze tufuatilie watu wengine, sisi tunaangalia Al Ahly ya Misri anakwenda wapi, bajeti yake iko vipi, ameleta wachezaji wa aina gani. Na ndio maana utakuta hata wachezaji wetu wengi asilimia kubwa tulioleta ni umri ambao kana kwamba kaka yangu ndugu yangu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, waziri wa kazi, ajira na ulemavu na vijana, mpaka ana wasiwasi hawa kweli umri wao wa kutakiwa kufanya kazi, yaani umri kama bado mdogo lakini wanafanya kazi. Tushatoka kuwachukua wachezaji ambao tayari umri ushastaafu. Hata yeye Mheshimiwa Ridhiwani waziri wa kazi, Baba Aziza na slogan yake, kuna kitu kakianzisha sasa hivi kinaitwa Pep Miss. Pep Miss. Yaani ile Pep Miss, kama umri wako wa kustaafu kazi, ile mashine naye inakataa, unakuwa ulipi mafao. Kwa sisi tushatoka kuchukua wachezaji ambao umri tayari usha Pep Miss imewakataa ya Baba Aziza, waziri wa kazi, ajira na ulemavu na vijana, Mheshimiwa Ridhiwani tayari shawakataa. Tushatoka huko, tumeleta madogo janja kana kwamba umri wa kufanya kazi bado, lakini najua Baba Aziza Mheshimiwa Ridhiwani anasema bwana wache wafanye kazi, hawezi kuwazuia kwa sababu yeye ni mtu wa football na ni mtu wa watu.
Mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal unauonaje?
Ni mchezo mgumu na mchezo wa kimataifa haujawa mwepesi. Ibenge ni kocha mzuri. Ukae uelewe, kocha msaidizi wa Ibenge, aliyekuwa kocha msaidizi wa Ibenge ndio yule kocha wa Tabora kama ulijui. Yule kocha minyukinyuki yule ndio kocha msaidizi wa Ibenge kama ulikuwa hujui. Sasa mimi ndo nakufunulia hiyo. Mechi ya tani itakuwa nzito, sio nyepesi. Kimataifa mimi nakuwa na timu yote hapa ndani. Wakajipanga kisawasawa, wajitume kisawasawa, wasiende wakalimia dole. Wataizalilisha nchi, wataizalilisha nchi, watazalilisha slogan ya mama, kazi iendelee. Naombea kila laheri kimataifa, mimi niko nao watani. Lakini kwenye ligi ubaya ubwela. Kwenye ligi ubaya ubwela. Kimataifa niko nao kwa sababu wote tunapanda aeroplane. Wote tunapanda aeroplane.
Mmepanda ndege.
Aeroplane hiyo.
Lakini katika ligi,
Kwenye ligi siko nao. Siko nao, na ndio maana hata walivyong'atwa na minyuki ile na kulambishwa asali nilikuwa nawapromosha vile vile na hapa midongo. Lakini kwa hili kimataifa niko nao kwa sababu unajua unapotoka nje ya nchi ukifika sana sana yanayojulikana Yanga Afrika ni ya Tanzania. Sio kwamba Simba Sports sijui wapi, hapana. Simba Sports ya Tanzania, Yanga Sports ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nitakuwa niko nao kimataifa.
Lakini kwenye ligi hapa ubaya.
Shukrani sana Dangache.
Pamoja pamoja nipo balozi wa Grant Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto pasi na shaka na yote.
Kichwa cha kuku.
Kichwa cha nyoka akibebi mzigo. Target ni kuambia tu wana Simba waje kwa wingi, hata mzee wangu awape ruksa vijana wake, mzee wetu Azim Dewji mwana Simba kwelikweli, mzee wetu wa Simba Tela, mzee Azim, wafanyakazi wake wote awape ruksa waje kuangalia football, bila kumsahau mkurugenzi wangu Sobe Mambangi Grant, awape nafasi wafanyakazi wake wote waje kuisupport timu yetu Simba, nguvu moja, kichwa cha nyoka na paka ajengewi banda, shamba elewi.
Shukrani sana.